Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, mtetezi kijana Uhuru Kenyatta. Mimi nashindwa mtu akisema kwamba oh, tukiondoa Ruto sijui nani atachukua. My friend, tuko na option mbili. Tukiondoa Ruto tunaweka mheshimiwa gavana wa Tanzania anatembea.
Si nimesikia ndio wa mwisho.
Na the first time Mluya anakuwa president.
Wenye majina
Hii mambo ya maandamano na kufukuza watu kwa vyeo wachaneni. Mi saa hii nahuzunika sana. Mtu kama Salasya alikuwa kwa kamati ya bunge, ati anaondolewa na watu wa ODM kwa sababu tamaa. Mtu kama mbunge ambaye hakuna mbunge ambaye tunaweza linganisha hapa Kenya, Mheshimiwa Ndindi Nyoro ataondolewa kwa kamati ya bajeti kwa sababu tamaa ya watu wa ODM. Ndugu zangu, nataka kusema hivi, Handshake 2017 tuling'oa Ruto kwa serikali akaenda, tukang'oa kina Kimani Ichung'wah wakatembea, wakaja wakatengeneza serikali. Hiyo serikali wametengeneza, tukanyemelea tena, tunaanza kufukuza marafiki zangu. Mimi nauliza Wajaluo wale wa bunge, hizo vyeo mkipewa kwenye bunge mtapata kura ya Mluya? The way wanazungumza, tuache kukuwa na tamaa. 2017 tukanyang'anya Wetangula minority leader kwenye Senate kwa sababu tamaa ya tumbo ya ODM.
Salamu zako peleka.
Saa hii kuna baadhi ya mabunge tumeng'oa kwa Kenya Kwanza na kwa Azimio kwa sababu tamaa ya ODM. Nasema hivi kwa sababu ODM wao wanabishana na uongozi. Sasa wako kwa Ruto, serikali inaenda pande nyingine, wamebishana jinsi wamebishana nayo. Kama wangekuwa na Uhuru 2017 Raila angekuwa president. Na kwa sababu wamezoea kubeba machafu, dhambi ya serikali, hiyo ndio nature ya ODM. ODM ni nature yao ni kubeba dhambi ya serikali. Saa hii wameanza kubeba dhambi, jamii ya Western wanazungumza vibaya juu ya ODM. Wakisii wamesonga. Wakisii wanauliza swali rahisi. Tulifanya maandamano nyinyi kama Wajaluo. Raila alipokuwa kwa serikali wametupea nini? Hakuna Mkisii amepewa minister. Then una expect Mkisii akupigia kura 2027.
Chairman wa ODM si ni Arati. Arati si ni Mkisii.
Nimekuuliza kwa minister ni Mkisii gani ambaye amepewa minister wa ODM? Tulipewa ministry 5.
Nani anabeba pesa ya ODM? Si ni Mkisii.
Iko wapi? Ndugu zangu, nataka kusema hivi. Siasa ya ODM kwa wachache raundi inaenda kubaki katika kwenye kaunti moja tu, ni Homa Bay ndio wanapenda ODM. Hiyo ndio inaenda kubaki na ODM.
Badi Nyong!
Watu wanapiga sutu.
Badi Nyong!
Mahali imefika, lazima tutafute uongozi, sio mambo ya kutafuta vyeo.
Na huyo ndio chairman.
Kile kitu ambacho inatuharibia na jamii zingine ni mambo ya tamaa ya viongozi wetu kama jamii. Wakiingia coalition ya wengine, wanang'oa wengine, wanaweka tumbo zao. Ukienda maeneo ya bunge zao, hakuna hata barabara inajengwa, wanapiga lami kwa tumbo zao. Hiyo ndio kitu wanafanya. Salasya mtoto juzi ako na mwaka 2 tangu achaguliwe kama mbunge. Ukikompare na Junet Mohamed ni kama usiku na mchana. Salasya ukikompare na Peter Pondo Kaluma ni kama usiku na mchana. Salasya ukikompare na John Mbadi ni kama usiku na mchana. Mtu amekuwa mbunge miaka 15, huyu amekuwa mbunge miaka 2. Ni nini anafanya? Pesa ile ile ya CDF ndio John Mbadi alikuwa nayo. Pesa ile ile ya CDF ndio Junet ako nayo. Unajiulizwa pesa wanapeleka wapi kama wanajenga tumbo zao? Ndugu zangu, kuna kasumba moja ambayo inawekwa kwa akili yetu. Ati Mkikuyu ni mbaya. Hakuna gentleman hii Kenya kama Kikuyu. Hakuna. Hii ni kasumba ya watu wa ODM na ni wachache, si wote, wachache. Wakikosa mwelekeo wanaruhusia Kikuyu jembe. Kikuyu ni wa kabila, Kikuyu ni mbaya. Ubaya Mkikuyu iko wapi? Wakati kiongozi wenu anakula ni Mkikuyu, nyinyi mnaambia hapa Kikuyu ni mbaya. Lazima tujiunge na tujioji kama wananchi. Hii siasa ambayo tunapiganishwa sisi kama Wajaluo na Wakikuyu. Oh, Wakikuyu ni wabaya. Usiku wanaweka makende zao kwa hoteli na Wakikuyu. Wewe mchana anakuambia Kikuyu ni mbaya. Bora tu change, tu focus na maisha yetu kama jamii ya Jaluo. Kwa nini hawazungumzi jambo la samaki ambayo factory iko hapa hapa Thika?
Ilitolewa ndugu.
Ilitolewa ikajengwa wapi? Swali rahisi, ndio ilitolewa. Imejengwa kwenye kaunti gani? Ndio ilitolewa Thika, imejengwa kwa kaunti gani? Nimeuliza swali rahisi tu. Ilitolewa ndio, ikajengwa kwa kaunti gani Luo Nyanza?
Gikomba iko na soko ya samaki.
Bangi ni mbaya sometime na bangi pia ni mzuri. Bangi inaweza kufanya ukose kuoga, bangi inaweza fanya ukuwe mchafu zaidi. Na bangi pia inaweza fanya akili ifanyi kabisa.
Na bangi pia inaweza kufanya ufanye kazi kwa bidii sana. So nataka kusema hivi,
Hawa watu wanafikiria bado
Bangi inaweza saidia
jambo la kutupiganisha na Wakikuyu ni jambo ya wachache kwa ODM. Sio ODM wote, ni wachache. Sasa hii wana discuss, oh, mtu fulani ameoa Mkikuyu, mtu fulani ameoa Kikuyu. Na anasahau kwa godfather wao Kikuyu ameoleka. Kwa nini yeye azungumuzi? We must to change. We as young men from Luo Nyanza. Hii siasa ya petty petty politics ambao wanapiga lami kwa tumbo zao. Tutoke. Kikuyu hataki Mjaluo. Kikuyu ni mbaya. Simfunga hata Ramogi, muende fungue yenu. Kama si ya Kikuyu hiyo Ramogi. Simfunge. Si hamtaki Mkikuyu. Fungeni Ramogi FM, fungeni Ramogi TV. Muende tafute yenu. Wache kubeba watu mama bwana. Wewe Mkikuyu ni mbaya. Mkikuyu amekusaidia, amekuwekea hadi TV kwa sababu hauna uwezo. Amekuletea radio, hauna uwezo. Bado unapinga Mkikuyu.
gari ya kwenda nini?
Amekuletea gari ya kwenda Western, bado hauna uwezo. Nyinyi hamuna zenu. Amekuletea Equity Bank hadi kwenu kunyumbani. Bado huoni. Kikuyu ni mbaya. Kama ni mbaya, uache kufanya naye biashara, fanya biashara peke yako.
hiyo ni biashara.
Si ni mbaya?
Tunaweza.
Kwa nini adui yako unafanya naye biashara?
Tunaweza. Sisi tunaziweza.
Kwa nini adui yako unafanya naye biashara? Hizi ni petty politics ya waizi, wanyang'anyi, wauaji na watu wa maandamano ya Luo Nyanza. Wakishaingia serikali wanasahau. We must to change to focus na meza yetu. Waluo sawa, kama kuna watu wamejanjaruka saa hii, Mjaluo anaenda kubaki mataa peke yake. Mkisii amesema Matiang'i hayuko na Mjaluo. Muluya ameenda, hataki mambo ya Mjaluo. So ng'oa reli kaunti ngapi? 4. Fanya maandamano.
Tunaweza brother, si hatuwezi, tunaweza.
To change bro. Hii mambo ya 40 pesa wao, sijui nani aniroga sisi?
Reli tulibomoa peke yetu.
Tuache upuzi. Saa hii hata ukienda Luo Nyanza tuko na kila kitu, lakini saa hii lami inawekwa kwa tumbo ya watu.
Wako wapi? Hata huyu Gen Z sisi ndio tuliwasaidia. Walikuwa huko Gen Z kweli? Hawako.
Sitima inavurutwa kwa tumbo ya watu. Hiyo ndio kitu wanafanya. Saa hii sitima inavurutwa kwa tumbo ya wanaume kweli kweli. Finance budget inasomwa kwa tumbo ya wanaume.
Waambie
Then unakuja hapa unapigiwa petty politics. Ati wewe jiunga na SHA. SHA yeye akigonjeka anaenda India. Wewe unaambiwa wewe support serikali, support serikali na yeye anaona wewe unakonda kwa sababu anakunyonya damu yako. Wewe pia unasema Ruto ni mzuri. Ruto simchuki kwa sababu ni Mkalenjin. Nachukia kwa sababu matendo yake.
tabia yake mbaya.
Aliyezungumuza hatendi. Ruto alikuwa amesema, alituahidi sisi wakazi wa chini. Sasa Ruto anafanya interest ya Raila Odinga. Hiyo ndio anafanya na mabunge ya ODM. Amesahau ya kwamba wale wapiga kura ambao wanapiga Wajaluo hawataki kujua. Wana serve interest ya wabunge Wajaluo na wapiga kura Wajaluo. Wapiga kura ni tofauti na wabunge. Then wewe mpiga kura mtoka Luoland unaambia Mkikuyu ni mbaya. Ati yo Mkikuyu anataka kupindua serikali ya Ruto. Inakuhusu wewe na nini? Wewe inakuhusu na nini?
Haya, wewe.
Ruto akipenduliwa unakuhusu na nini? Wewe inakuhusu na nini?
Enda mbio mbuzi.
Hii petty politics ya jamii yetu lazima tuache. Na malizia nikisema hivi. Nataka niambia jamii ya Western Region. Mnaona vile tumeng'oa reli miaka 25. Tumeibiwa tu. Sisi tunaibiwa tu. Sisi hatujui kuiba, tunaibiwa tu. Unaibiwa tu. Msiwahi kukubali sensi na mambo ya kuibiwa. Mujipange na Wakikuyu, mujipange na Wakisii, mujipange na Wapwani, mujipange na Wakamba, mujipange na Waturkana, mujipange na Wamasai, muingie kwa serikali mwaka 2027. Hii mambo ya tapeli mnangojwa. Mtu anapenda handshake kushinda serikali. Then unaambiwa oh, tumeibiwa. Ameibiwa wapi? Kama anaingia serikali sio pia aibie.
Broka, broka mkubwa.
My friend, Muluya, sikiza Natembeya yale ambayo anazungumuza. Muluya, sikiza Caleb Amisi yale ambayo anazungumuza. Na ya mwisho, kwa sababu kuna kijana ambaye ni mtetezi. Muluya, sikiza former senator wa Kakamega, Cleophas Malala. Malala alisema juzi ya kwamba Waluya anatumika hizo vyeo ambayo Wetangula anaringa nayo na Mudavadi. Very soon inaenda kungolewa, inapewa Mjaluo. Hiyo ndio nia yenye wako hapo. Wanyang'anye Wetangula spika, wanyang'anye Mudavadi cheo, kisha wape watu wa maandamano. Then kazi yenu ni kupiga kura.
Kwani maandamano si tulikuwa tuingie?
My friend, naambia Muluya fuata Natembeya. Muluya fuata, sikiza aliyekuwa seneta wenu kijana barubaru Cleophas Malala. La sivyo hii maandamano bado tutashirikiana na nyinyi na maskini bado itawapata tu. Angalia Mumias. My friend, we must to change. Wakati katiba na siasa inabadilika, tubadilike. Mkikuyu ni mungwana, Muluya jiunga na Kikuyu, Mkisii pata uongozi. Kama unataka maandamano, ngoja.
2027 tunasikia ambao tumenyang'anywa, watanyang'anywa na Ruto 10 2027. Asanteni sana.